Vikundi vinaendelea kufanya ulinzi wakati wakijiandaa na extraction. Mheshimiwa Rais, hiyo kamba unayoiona inaitwa extraction rope. Ina uwezo wa kubeba kuanzia tani 2 mpaka 3, na kwa uwezo wa helikopta ilionao ina uwezo wa kunyanyua mpaka tani 7. Mheshimiwa Rais, kitendo kinachofanyika ni kuhakikisha kwamba kikundi chote cha commandos kimejihuku vizuri tayari kwa ajili ya extraction. Na mara baada ya dispatcher kuconfirm kwamba kikundi kipo tayari, ndipo pilot ataondoa kikundi katika eneo la jukumu. Mkuu wa kikundi ameconfirm kwamba wako tayari, hivyo pilot anafanya extraction. Yule unayemuona amevalia kiraia ndiye yule askari ambaye alikuwa ameshikiliwa mateka, hivyo wanaondoka naye kuhakikisha yupo salama na kwenda kuangalia afya yake zaidi. Mheshimiwa Rais, kitendo hicho kinachofanyika hapo ndio kinaitwa extraction, na helikopta hiyo ina uwezo wa kuwabeba kutokea hapa mpaka hata Kizimkazi ama kisiwani Pemba bila wasiwasi wowote. Na Mheshimiwa Rais, hapo ndio mwisho wa onesho la commandos. Asante.
ZBC na wa TBC pamoja na Hamisi na Fatuma, bila shaka mmeweza kujionea hilo onyesho la majeshi ambapo tumeona jinsi gani askari alivyoweza kuokolewa.
Mheshimiwa Rais, tukio linalofuata sasa ni maonyesho maalum ya baadhi ya vifaa vya kijeshi na zana za kivita zinazotumiwa na majeshi ya ulinzi na usalama katika kutekeleza majukumu yao. Kwa heshima na taadhima, inaomba Mheshimiwa Rais uyapokee.